Siku tatu hizi zimekuwa ni siku za giza kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania, kufuatiwa kutekwa na kuuliwa kwa mjumbe wa Secretariat ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa maana ya Chadema Taifa, na msaidizi wa katibu mkuu ambaye anaitwa Ali Mohamed Kibao. Ni mzee wetu ambaye juzi, kwa taarifa ambayo ilitoka mapema tu, kwamba alikuwa anasafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Tanga. Bahati isiyo nzuri, basi likawa limeblokiwa na watu waliokuwa wanadhaniwa kuwa ni polisi, wakaingia ndani ya gari na kumshusha na kuondoka naye. Hiyo taarifa ilitoka juzi, lakini jana mapema asubuhi taarifa nyingine ikaja kwamba kuna mwili umeonekana maeneo ya Ununio ambao umekuwa yani kwa kifupi ni maiti imeonekana Ununio, lakini pia imeharibiwa sana. So wakawataka Chadema waweze kaende kuangalia ule mwili kama ni wa huyo mzee Kibao ambaye ndo alikuwa anatafutwa kwamba ametekwa na watu ambao wanadhaniwa kuwa ni polisi. Lakini taarifa pia ikaja kwamba huyo mtu alikuwa ni yeye mwenyewe Kibao ambaye ndo alikuwa ametekwa na alikuwa ameuliwa. Tena kwa taarifa ambayo ilikuwa imetoka ni kwamba alikuwa ana majeraha makubwa sana usoni, na zaidi mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe akaenda mbele zaidi kwamba alikuwa amemwagiwa tindikali na ndio chanzo cha mwili wake kufanyeje kuharibika sana usoni, licha ya kwamba walimtambua alipokuwa mochwari. Hizo taarifa ziliwashtua watu wengi sana, hususani wa Tanzania ambao naamini wote tunapenda amani, na hivi vyama mimi siamini kama vinaweza vikatupelekea huku ambako sasa hivi tunaenda. Ni zama ambazo zimekuwa ni giza kubwa sana, ni giza kubwa sana kwa maana ya kwamba hamna ambaye ameruhusu au hamna ambaye anaafiki hiki kinachoendelea, watu kutekwa, kuuliwa, alafu hamna taarifa yoyote ambayo inatoka na hawa watu hawakamatwi. So ilikuwa imeleta mjadala mkubwa sana, kitu ambacho kimekuja kumuibua rais wa nchi, rais wa Tanzania ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye taarifa yake aliwapa maelekezo polisi kwamba wafuatilie hilo tukio kwa kina, na amewataka lazima wawapate watu waliohusika kwenye hilo swala. Na amekiri kabisa kwamba siasa ni mchezo ambao ni safi. Sasa isitufanye tukafikia huku, na siasa isiwe chanzo cha kuivuruga amani ya nchi yetu. So amewapa siku kadhaa polisi watafute waliohusika na hilo tukio, na mwisho wa siku anahitaji kupata hayo huo mrejesho. Sasa mapema tu leo tena kwenye mazishi ya Kibao kumetokea mtofahamu nyingine, sintofahamu nyingine ilikuwa ni pale ambapo waziri wa mambo ya nje ambaye ni Bwana Masauni alipokuwa anajaribu kutoa wosia kidogo au hotuba kidogo kwa marehemu kabla ya mazishi, basi mvutano ukatokea, mvurugano ukawa umetokea. Taarifa inasema kwamba mazishi ya aliyekuwa mwanachama wa Chadema Ali Kibao katika mkoa wa Tanga yalivurugwa na watu waliohudhuria wakimtaka waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni ajiuzuru kutokana na kuongezeka kwa matukio ya utekaji nyara. Mvurugano ulitokea wakati Bwana Masauni alipokuwa akihutubia umati, watu waliohudhuria wakiwa wamechoshwa na wimbi la utekaji nyara walimtaka Masauni ajiuzuru. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe aliingilia kati akiwataka watu kuruhusu waziri amalize hotuba yake ambayo alimaliza kwa mafanikio. Viongozi kutoka vyama vya upinzani ikiwa ni pamoja na Chadema na ACT Wazalendo Wametaka sio tu Waziri Masauni bali pia Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Camillus Wambura wajiuzuru kutokana na kuongezeka kwa matukio ya utekaji nyara na mauaji. Kibao, mwanachama wa Secretariat ya Chadema, aliripotiwa kupotea baada ya kutekwa nyara jioni ya Septemba 6, 2024 kutoka kwenye basi la Tashrif lililokuwa likisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga. Mwili wake uligunduliwa Septemba 8, 2024 katika eneo la Ununio Tegeta jijini Dar es Salaam. Tangu wakati huo ulipelekwa huo mwili hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala kwa ajili ya kuhifadhiwa, kutambuliwa na uchunguzi wa maiti, na matokeo yanatarajiwa leo Septemba 9, 2024. Kwenye mazishi mwenyekiti wa Chadema na kanda ya kaskazini Bwana Godbless Lema alieleza hasira zake moja kwa moja. Waziri alianza kwa kusema, waziri, na kusihi usihudhurie mazishi mengine ya mtu aliyetekwa nyara. Nenda kwenye mazishi ya mtu aliyekufa. Unatuletea maumivu. Nilitarajia kwamba baada ya kauli ya rais jana ungekuwa umejiuzuru sasa hivi, na IGP angekuwa amejiuzuru pia, na viongozi wengine wangejiuzuru, alisema Godbless Lema. Aliendelea kuhoji jinsi atakavyotendewa ikiwa atakamatwa na polisi. Makamu mwenyekiti bara wa upinzani ACT Wazalendo Bwana Ishaka Machinjita alikubaliana na maoni ya Lema, akasema tukio lililotuleta hapa ni kifo cha ndugu yetu Ali Kibao, na tukio kama hili linaibua wasiwasi kuhusu usalama wetu. Tuna maswali kuhusu usalama wetu, kwani ndugu huyu aliuawa kwa sababu jeshi la polisi limeshindwa kulinda raia, alisema Machinjita. Aliongeza kuwa aliwahi kutaka waziri ajiuzulu kutokana na matukio haya. Kwa hiyo taarifa imekuwa ni hiyo ambayo ni taarifa imekuwa ni ya simanzi, lakini pia imekuwa na mvutano mkubwa sana na imeleta sintofahamu nyingi sana kwa Watanzania kwa hiki ambacho kinaendelea. Utekaji umekuwa ni mwingi sana. Chadema wamekuwa wakilalamika sana kwamba viongozi wao wanatekwa, watu wao wanatekwa, lakini ukimya ukawa umetawala, polisi hawakuwa wanasema chochote, lakini mpaka inakuja kutokea hii ya ndugu yetu mzee Ali Kibao kuuawa, imekuwa ni gumzo na imeleta sintofahamu na tafsiri tofauti kabisa kwa Watanzania wengi. Sasa wote tunaendelea kuangalia ni kipi ambacho kitatokea, maana rais ambaye ndo mkuu wa nchi hii alishatoa amri yake kwa jeshi la polisi wafuatilie aliyefanya hili tukio au kikundi cha watu ambacho kimefanya hili tukio, na kisha aletewe ripoti haraka sana. So tusubirie tuone ni nini ambacho kitatokea, kwa maana ndo itakuwa faraja ya sisi wa Tanzania kwa haya yote yanayoendelea.